Suala la mashehe wa Uamsho kukaa gerezani rumande wiki hii limechukua sura mpya baada ya wanaharakati wa haki za binadamu kujitokeza na kulikemea. Taasisi ya ChangeTanzania ambayo inahusika na masuala ya kutetea haki za binadamu iliandika katika ukurasa wake wa Twitter ikisema, tungependa kusikia kutoka kwa Rais Samia Suluhu ni watu wangapi wanatumikia vifungo kwa muda mrefu bila hukumu za mahakama kwa uzembe wa watumishi wa umma kuto kukamilisha uchunguzi. Wakaandika na hashtag yao ambayo ndo ina trend kwa sasa inayosema Free Uamsho, wakimaanisha waachieni huru Uamsho. Taasisi hiyo iliendelea kusema kwamba upelelezi bila kikomo wala udhibiti wa mahakama ni hatari kwa mustakabali wa haki zetu. Taasisi hiyo imeendelea kusema kwamba Sheikh Mselem, Farid Hadi na wenzao wapo katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam, wakati Sheikh Ahmad Kidege na wenzake wapo katika gereza la Maweni jijini Tanga. Na kauli hiyo amemnukuu kiongozi wa Shura ya Maimamu Sheikh Ponda Issa Ponda. Mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu Maria Sarungi ambaye anajulikana na wengi kama Shangazi, naye alijitokeza na kuandika, serikali inayoweka wananchi ndani bila dhamana, bila kukamilisha upelelezi kwa miaka ni serikali ya kidhalimu. Udhalimu uliongezeka nchini chini ya Magufuli na haujapungua hadi leo. Watu wanateseka sana, alisema. Ujumbe mwingine ambao ulitolewa na taasisi ya ChangeTanzania unasema miongoni mwa matendo mema na ya kheri ni pamoja na kuwakumbuka na kuwafariji Waislamu wenye shida mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kumudu Ramadhani. Samia Suluhu wamemtag ili la Uamsho una nafasi kubwa ya kusaidia haki yao ipatikane. Wakamalizia kwa kuandika Free Uamsho, ChangeTanzania. Mchangiaji mwingine alitoa maoni yake baada ya posti hiyo ya ChangeTanzania na kusema ni kweli kabisa, mama ana nafasi kubwa ya kuwapa huruma mashehe wetu, amwogope Allah, kwa kweli mashehe wanateseka, alisema Abdul Hafidh. Taasisi hiyo iliendelea kuandika na kusema magerezani wamo mashehe na wanazuoni wakubwa akiwemo Sheikh Mselem bin Ali, wengine ni Sheikh Farid Hadi wa Zanzibar, Mwalimu Ahmed Kidege wa jijini Tanga, Imam Hambali wa jijini Arusha, Sheikh Ponda, wakiwa wamemnukuu Sheikh Ponda Issa Ponda ambaye ni kiongozi wa Shura ya Maimamu nchini Tanzania. Ikiendelea zaidi kupaza sauti, taasisi hiyo ilisema upelelezi bila kikomo wala udhibiti wa mahakama ni hatari kwa mustakabali wa haki zetu. Maria Sarungi anaandika tena na kusema kwa lugha ya Kimombo, another urgent case of gross violation case in Tanzania, Uamsho leaders from Zanzibar. Their leader Farid Had Ahmad was abducted by unknown assailants in 2012. In 2013, he and others were arrested, brought to mainland and remain remanded without trial. Na pia kuna mchangiaji mwingine anaitwa Babi yake Kigogo. Yeye alikuwa anajibu ujumbe ulioandikwa na shangazi Maria Sarungi na anasema please Suluhu Samia, Samia Suluhu, set them free on this month of Ramadan. 8 years without a trial, he is asking. Ramadan is a special month to have divine connection with Allah, to experience spiritual lessons of humility and to be closer with families, friends and communities. Alimaliza kuandika kwa ufupi akiwa anamwambia Rais Samia Suluhu awaachie huru mashehe hao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na akauliza miaka 8 ya kukaa rumande bila kesi yao kuhukumiwa.